Mambo vipi?
Safi, mwambie.
Ni shabiki wa timu gani?
Yanga African Dasa.
Yanga kabisa.
Kabisa damu damu.
Niambie mchezo ulionaje?
Simba wako vizuri, tuwapongeze. Tuwapongeze, wamejitahidi kwa kweli. Casablanca sio mchezo ujue. Wydad sio mchezo, wamejitahidi sana. Wamejitahidi sana, tuwape hongera yao. Japo
Ni sababu ya mvua hivi kama Wydad walikuwa wanaonekana wanaanguka anguka.
mna sema wao wanataka sare lakini ndio hivyo wamekutana na moto. Lakini sio, nawapongeza Simba, wamejitahidi kwa kweli, wamejitahidi. Niwape hongera yao.
Kilichokuvutia labda leo kuja kuangalia mchezo huu na mtani inaonekana mtani siku zote wale watani wanakuwa patani patani.
Kuna kitu kimoja nikwambie, kitu kimoja, mimi napenda soka. Napenda soka nikiwa na maana moja kwamba Simba hii ni taifa kwanza, kwa sababu rekodi ni kwamba klabu ya Tanzania, sawa. Tunacho upinzani wa Yanga au Simba, hii ni klabu kwamba Simba inafanya vizuri, manake mimi napata hamasa na kuja uwanjani kucheki mechi. Kwa hiyo nawapongeza Simba. Mimi niseme kitu kwenye unapozungumzia utaifa kwanza, nawapongeza Simba kwa kweli.
Watatoboa ugenini
Na imani watapambana, na imani watapambana. Wameonyesha nia, wanaweza.
na kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Rivers United ambao wako Nigeria huko nao kesho watashuka dimbani.
Nikwambie kitu, ni wakati wa kulipa kisasi.
Kisasi gani?
Uhakika ni. Sio tupige hapa kwetu toa wale. Tunaenda kulipa kisasi, ni uhakika ni.
Nigeria wanaonekana wagumu wakiwa nyumbani.
Wewe tulia, utaona moto, utaona moto. Yanga ile sio Yanga hii. Yanga ile sio Yanga hii. Matumaini yapo kabisa kabisa, wazi kabisa kabisa.
Kwa Mayele huyu
Usipime. Aziz Ki namkubali. Yaani 2-0 lazima usike kule kule kwao.
Aziz Ki.
Ya sio mnyama yule, achana naye. Mnyama yule achana naye. Achana.
Na Yanga mna kikosi kipana labda.
Sana sana sana, sio kidogo. Sana sio kidogo.
Asante, mimi nikushukuru.
Nashukuru sana, kazi njema. Pamoja sana.
Haya, asante.
Yaani nimemuona. Lakini mpira aliocheza Jumapili na leo tofauti. Yaani nilitarajia kama atacheza mpira zaidi ya ule Jumapili aliotufunga sisi.
Tena Arabu wanatisha.
Eh? Ah, Mwarabu atishi hapa kwa Mkapa. Anatisha akiwa kwake. Sisi tumekuja kumsupport mtani, lakini alichokifanya
Kwa hamjaridhika na kile ambacho kimetokea.
kwa mimi nimekuja, japo nimekuja mianga, lakini nilijua kwamba Simba leo atashinda zaidi ya goli 3. Kwa mpira niliouona ule wa Jumapili, nikajua leo atacheza mpira zaidi ya ule.
Kumbe Jumapili walicheza vizuri.
Jumapili walicheza vizuri. Yaani kila idara walikuwa wako sawa. Lakini leo yani wanacheza mpira kama wao ndo wako ugenini.
Labda
Yaani kuanzia katikati Kanuti mwenyewe amepotea, sio ametoka majeruhi.
Wydad ni timu kubwa lakini ni mabingwa watetezi wa ligi.
Ni timu kubwa, yani hakuna mkubwa anayekuja hapa akawa mkubwa. Yaani yoyote mkubwa anakuwa kwake, akiwa hapa hana ukubwa.
Kwa hiyo tunategemea nini kwa upande wa Rivers United wakija hapa nyumbani?
Hapa akija ajiandae kukaa tu. Kwanza mechi tunaimaliza kule kule kwao.
Rahisi rahisi.
Yaani kirahisi kabisa. Yaani hapa tukija tunakuja kumalizia tu, lakini mechi inaisha kwao.
Kikosi kitakuwaje?
Kikosi kama kilivyo, yani kama kilivyoenda wote, hakuna majeruhi, wote wako sawa.
Na tukirudi hapa hapa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, tumemwona Jean Baleke amefunga. Ni kipenzi cha wana Simba. Labda uwezo ambao umeonyesha leo Jean Baleke, Kibu Dennis, unauzungumziaje kama shabiki?
Mimi kama shabiki kwa upande wa leo wa Simba, Baleke kweli kacheza vizuri. Yaani leo waliocheza vizuri akiwepo Baleke na Kibu Dennis. Lakini sijamuona Chama wala si Saido, Kanuti. Huyo Mzamiru katikati ndo alikuwa kapotea kabisa, nikachoka.
Kuna zile tetesi ambazo zinazungumzwa kwamba Robertinho ameweza kumtengeza vizuri Kibu Dennis. Unaungana nao watu kama hao?
Sana. Kamtengeneza. Kwa hilo wala sifichi. Kibu sasa hivi yuko vizuri.
Kwa uchache mzungumze Robertinho.
Robertinho ni kocha kweli kweli. Lakini sasa Simba yenyewe nayo ndio inaonekana kidogo yani inasuasua. Yaani so kwa kocha kweli kocha wanaye, lakini Simba bado iko chini.
Asante.
Labda tuiangalie msimu ujao.
Haya, asante.
Haya.